Na mahasimu wao wa jadi Barcelona katika nusu fainali ya Copa del Rey, huku Man City nao wakitarajia kupangua Liverpool kileleni mwa jedwali kwenye Ligi Kuu Uingereza.
Manchester City wataelekea ugani Goodison Park leo usiku wakijua fika kuwa ushindi wowote dhidi ya Everton utawaweka hadi kileleni mwa jedwali katika ligi kuu ya Uingereza. Hii ni kutokana na Liverpool kupoteza alama muhimu ilipotoka sare ya bao 1 na West Ham jana usiku na kupunguza ufa kati ya timu hizo hadi alama 3, lakini Manchester City inajivunia uwingi wa mabao. Real Madrid inatazamia kulipiza kisasi kichapo cha mabao 5-1 kilichokipata mwishoni mwa mwaka jana itakapochuana na Barcelona katika mkondo wa kwanza wa nusu fainali ya Copa del Rey.
El himno de su equipo. Juega el Real Madrid.
Real ambayo imewachwa kwa alama 8 na viongozi Barcelona itabidi imejizatiti kwenye shindano ambalo lina matumaini ya kupata taji angalau moja nchini humo.
Mate Benzema, sigue Bale, la pone Bale, envío atrás, quiere llegar Modric, Benzema.
Mechi hiyo ya Oktoba ilisababisha kupigwa kalamu kwa mkufunzi Julen Lopetegui, lakini kwenye mechi ya leo Real Madrid wanaingia wakiwa na ushindi wa mechi 5.
Aplicó la acción técnica del
Barcelona inaweza kuzikosa huduma za Lionel Messi ambaye alipata jeraha nyepesi wikendi hii wakati walikuwa wakicheza na Valencia. Kwingineko nchini Ujerumani, Bayern Munich watamenyana na Hertha Berlin wakitarajia kujiliwaza kichapo cha wikendi hii dhidi ya Leverkusen. PSG nayo itachuana na klabu kutoka ngazi ya tatu ya Villefranche katika kuwania kombe la Coupe de France. Samson Jura, KUTV.